Changamoto ya jeshi la zimamoto, mimi sikuwahi kukutwa na changamoto hiyo, lakini wanaowasikia wanalalamika. Kwa mfano juzi hapa kati kuna mtu alishaunguliwa na nyumba, lakini jeshi limechukua muda mrefu sana mpaka kufika pale, tayari vitu vimeshateketea na nini. Kwa hiyo hivyo, yani changamoto yao kwamba hawafiki kwa wakati ule ambao unaotakiwa.
Nimekutana nao wakiwa katika uwajibikaji, na kweli na appreciate kwamba wanafanya kazi vizuri, kwa sababu mwenyewe nimekuwa ni mteja mzuri. Huwa ninapoona mahali kuna janga la moto huwa nimewataarifu, sio mara moja, na sio janga la moto peke yake, lakini kuna mambo ya mafuriko nimeshuhudia wakifanya kazi wakiokoa, lakini nikiwapigia simu hata moto wa, sio moto wa nyumba tu, hata moto wa msitu, labda msitu umewaka moto, wanakuja kwa wakati.
Kwa jinsi ninavyofahamu, Jeshi la Zimamoto kazi yake ni kufika katika matukio muhimu ambayo yanatokea katika majanga ya moto. Mara nyingi sana yanatimiza wajibu wake kama jeshi kufika katika eneo ambalo limetokea hiyo changamoto, lakini kuna wakati huwa wanachelewa, na hii inatokea labda kutokana na changamoto ya barabara kuwepo na foleni nyingi, aidha wao wenyewe kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji. Hiyo ni changamoto huenda inaweza ikasababisha ndio ikafikia mpaka wanachelewa kufika eneo la tukio. Lakini cha kuwashauri zaidi Jeshi la Zimamoto, ningeomba tu waongeze vifaa vya upatikanaji, hususan sehemu ambayo inapatikana maji kwa urahisi, au wakati magari yao yale wanaotumia yawe na maji wakati wote, isiwe inasubiria mpaka inatokea janga la moto wao ndo wanaenda kujaza maji, kidogo inaweza ikaleta changamoto.
Kupitia taarifa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa matukio ya moto na majanga mengine yanaleta athari kubwa za kiuchumi na kijamii endapo yasipodhibitiwa mapema. Imeelezwa kuwa matukio hayo yanaweza kusababisha vifo, uharibifu wa mali pamoja na kusitisha shughuli za kiuchumi pamoja na huduma za serikali. Ili kuweza kuzuia athari za majanga tajwa, kuna umuhimu mkubwa wa wadau mbalimbali kujengewa uwezo na wa kuyazuia yasitokee. Na hili naomba nisisitize, tukitaja hivi mtu unaweza ukajiona you can't be one of the statistics kwenye hili, lakini anyone likitokea sehemu yoyote anaweza akawa sehemu ya takwimu. Kwa hiyo sasa kwenye sehemu ya kazi, kwenye taasisi zenu, ndio maana tuko hapa ili sasa watu wako pale au wewe mwenyewe usiwe sehemu ya takwimu. Kwa hiyo tuione hiyo kwamba linatuhusu pia sisi hata katika level ya mtu binafsi, sehemu ya kazi au sehemu nyingine utakapokuwepo, kwa sababu naamini utakachojifunza hapa matumizi yake sio sehemu yako ya kazi, hata nyumbani unaweza ukaiapply. Kwa hiyo nami naungana nao kuwasihi kwamba mnapaswa kutambua kuwa mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa ninyi wenyewe, narudia tena, ninyi wenyewe pamoja na watumishi walio chini yenu mnakuwa na uelewa mkubwa kuhusu masuala ya kinga na tahadhari za zimamoto. Hivyo semina hii ina umuhimu mkubwa kwenu, ikizingatia kwamba kuna kundi kubwa la watumishi wa umma walio chini yenu, na kama tulivyosema awali na mimi nilivyosisitiza, hii elimu ambayo mtaenda kuipata hapa kwa muda mtakaokuwa hapa isiishie kwenu, muipase over kwa watu walio chini yenu. Ndugu washiriki,
Uhaba wa vifaa na vitendea kazi, uchache wa vituo vya kuzima moto na uokoaji, uchache wa maafisa na askari, uchache wa vizimba, kwa lugha ya Kiingereza tunaziita fire hydrants, ujenzi holela wa makazi ya wananchi wetu, kutowasilishwa kwa michoro ya majenzi mbalimbali ikiwemo miradi ya serikali, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na baadhi ya majengo ya serikali kutokidhi na matakwa ya sheria na kanuni za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu mgeni rasmi, licha ya changamoto tajwa, kwa niaba ya jeshi naomba kutoa shukrani za dhati kwa namna ya kipekee serikali ambavyo imekuwa ikifanya jitihada ambazo nimetoka kuzieleza hapo awali ya kutatua changamoto hizi ambazo nimezieleza. Aidha, jitihada hizo ni pamoja na mpango uliopo sasa wa kutaka kuunganisha visima vya maji 4256 ambao utashirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Wizara ya Maji. Tayari mpango huo umeshafanyika, kilichobakia ni utekelezaji. Maeneo haya yameainishwa na serikali imeelekeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushirikiana na Wizara ya Maji, maeneo yote ambayo idara za maji zinapeleka maji basi zihakikishe zinaweka na fire hydrants, ambapo kwa sasa mpango uliopo ni kuanza na 4200. Lakini pia jitihada nyingine ni kuhakikisha sasa mfumo wa Tausi ambao unahusisha vibali vya ujenzi unaunganishwa na mfumo wa ukaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa maana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa sehemu ya mchakato wa vibali vya ujenzi. Na tayari vikao vitatu vimeshafanyika na tuko kwenye hatua nzuri ambazo tunakwenda kutekeleza.